Akili yako.
Adui ni mwili, kwa hivyo number one ni shetani.
Ni shetani, kwa sababu ndiye inatuma akili, anapiga akili yako, anaingia kwa akili yako, unatamani.
Kwa hivyo number one, mwili akikubali shetani sasa ndio anakuwa
ana control. Lakini ukikataa, uone, unaona, unasema hapana, hii ni ngoma, anaenda
Ukimtambua
haraka. Ah, hii ni shetani, anaondoka.
Anaondoka.
Lakini sasa unaona sasa kwa ile mwanamke, sile ni mwanamke, unaangalia unasema ako mrembo. Sasa natoa mfano ile mtu sasa, si ndio nasema ako mrembo, akina nitamfuata, Nitamfuata nione vile anaenda.
Unamfuata.
Anakimbia, unajifanya unategua, anakwambia pole, unamwambia ah, asante sana, lakini unaitwa nani? Na umejitegua ya uongo.
Na ni yeye, ni nani amekwambia sasa?
Shetani. Akili.
Eh, huyo ni shetani.
Obviously ni shetani. Jua bibi ya mtu huwezi tamani. Mimi nafundishaga wanakwaya wengi, lakini ninatamani, lakini namwambia shetani, wewe shetani usiniletee tamaa. Hawa ni mabibi za Unasikia hiyo roho inaondoka polepole ya tamaa.
Za watu. Yaani kweli, by the it is true.
Wapi? Unakuja unamwambia wewe shetani wewe,
Kwa hivyo hata shetani ana hype zake. Shetani ako na hype zake.
Si ndio? Si ni mjanja
Hype.
Shetani ni mjanja kama amejifanya kondoo wakati wanaenda kuabudu wana wa Mungu wakienda kuabudu, alafu Mungu akamuuliza shetani ndiye Mungu alimjua akamwambia, na shetani unatoka wapi?
Umekuwa wapi?
Na malaika hawajui, walikuwa wamevaa nuru ya malaika, lakini Mungu anamjua.
Hawajui. Hata shetani malaika wanaona huyu ni mwezao.
Na Mungu ndiye akajua ala fisi yako hapa. Akamwambia shetani unatoka wapi? Akamwambia nimetoka kuzunguka duniani huku na huko humo. Akamwambia je, umenionea mtumishi wangu Ayubu?
Ayubu.
Kwa sababu hakuna mwingine kama yeye. Akamwambia ni vile umemzingira. Unasikia Mungu akikuzingira shetani hawezi kukaribia. Sasa jijazie leo. Ukizingirwa na Mungu shetani mpaka aende aombe ruhusa. Na ukiomba na wewe Mungu sana apewi ruhusa. Kwa hivyo tumepewa mamlaka sasa na Yesu.
Oh, ukiomba sana apewi ruhusa.
Apewi, kwa sababu unamwambia Mungu nilinde na ile mwofu. Kila asubuhi.
Asubuhi.
Sasa akienda nakuta giza.
Umezingirwa.
Unaweza akienda na malaika na wewe rudi. Sasa anaenda naambiwa wewe acha, tunajua pahali unaenda. Anajua bwana anamwambia tunajua mahali anaenda. Ameomba. Ameweka Kwa hivyo maombi ndio nakwambia, maombi ya kushinda shetani ndio maombi, ndio silaha kubwa.
Ukuta.
Hakuna siku moja shetani atakukaribia. Na akijua wewe muombaji, anakuja na anaanza mtoto, analeta ugonjwa kwa mtoto. Ukimkemea anaenda, ukimgundua anakuja saa ile unataka kwenda kanisani, anakuletea uvivu ingine ya ajabu sana. Unasikia kulala sana. Unasikia, Nakwambia hata kesho watu utaenda Sunday.
Hutaki kwenda church.
Angalia nyina ithe wa Kariuki utigathie twathie kanitha nĩngũthiĩ mũthenya ũngĩ church ya Jumapili ũngĩ amekuweka uvivu Mara tatu unawacha kanisa.
Uvivu.
Sasa akikuja usikie hiyo udhaifu ya kwenda kuabudu Mungu inakulemea, kata mwambie shetani, nimekuona kwa umbali. Utasikia hiyo roho hiyo kikwasi inaondoka, unaenda kanisani. Ukiona anakuangalia anakuletea msichana mrembo, maana shetani hutembea kana shetani anatembea kwa kanisa sana. Unajua shetani anakaanga analeta wasichana warembo, anakaa wamevaa mapacha, anasimama pale pastor akihubiri.
Aingize watu box.
Yeah, na wewe hata wewe ukitoa sadaka unaangalia, unaona hiki nikilala na kako poa. Shetani. Lakini ukiamka ukiangalia unataka kujua hao ni mashetani, Kama mwanamke kama umwangaliangi mwanamke ukipita, huyo mwanamke anaendaga na question mark. Kwa nini mtu aniangalie? Kwani mimi sio mrembo?
Sana sana wanaingia kwa shetani anakaa kwa wanawake kwa ama.
Kwani rafiki ya mwanamke, rafiki wa shetani ni nani? Si ni mwanamke? Rafiki ya shetani ni mwanamke. Rafiki mkubwa wa shetani obviously ni mwanamke.
Kwa sababu hata pale kwa shamba ya Eden alikutana na yeye.
Ako na kwa mwanaume. Anajua mwanaume ni kichwa ngumu.
Kichwa ngumu.
Hamwezi ondokee vitu.